Ambao uliofanywa hapa, tunao wito wa kuwatoa kwa jamii, na hususan hapa tunazungumzia kundi hili kubwa la vijana. Kundi hili limekuwa likitumika katika namna moja ama nyingine kukwamisha, lakini kundi hili linapotumika vizuri ndilo kundi ambalo linaweza kufanya mambo haya yakaenda kwa kasi zaidi. Mradi huu umewekezwa fedha nyingi sana, na kupitia mkurugenzi anachotuambia, kama fedha za mradi huu tungezichukua tungejenga mabarabara tangu kuasisiwa kwa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lami iliyotandikwa katika ardhi yetu ingetandikwa mara mbili yake. Unaona ni kiasi gani fedha nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziweka hapa. Na mradi huu ukitizama kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwafaidisha vijana wa Kitanzania. Hawa wazee wamemaliza huu mradi, lakini kwa kiasi kikubwa tutufaidisha sisi. Tumepita maofisini tumeona vijana wakifaidika. Wafanyakazi wakubwa sasa hivi ni vijana. Wafanyabiashara wengi sasa hivi ni vijana, na mambo mengine ni vijana. Nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania. Mradi huu walinzi sio askari polisi peke yao. Mradi huu walinzi sio vikosi vya ulinzi peke yao. Mradi huu ulindwe na sisi wa Tanzania wenyewe. Kusimama kwa mradi huu ndio kusimama kwa maendeleo ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana ari na morali ya kutoa reli hii mpaka kuipeleka nchi za jirani. Lengo lake ni kufungua kibiashara. Lengo lake ni kufungua nchi ya Tanzania. Sasa manufaa yote haya yanakwenda kupatikana ni ya Watanzania wote. Kwa ulinzi wa treni hii sio tu wa CCM na sio tu wa chama fulani, ni ulinzi huu unatakiwa uwe ulinzi kwa vijana wote wa Kitanzania. Na kwa sababu gani? Faida ya mradi huu inakwenda kuwanufaisha vijana wote wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana sana.